Sababisha ufalme ufanye kazi pamoja na wewe.
Kisababisha pees esiai tenebo.
Wangapi wanataka kufanya kazi pamoja na ufalme?
Kayieu naaji nees esiai.
Sema amina ya nguvu.
Ejo amina engolon.
Mwambie usiishi nje na katiba ya ufalme.
Miishi kinyume we mbarakinoto
Wakati watu wanacheza cheza na ufalme, wewe dipu ndani ya ufalme.
Ore egira iltung'anak totona akeyie tiatua enkitoria.
Ukiingia ndani ya ufalme, maneno yako hayatakuwa mengi, hata maombi yako.
Teniton tiatua enkitoria, ore ilomon linono nemebaiki enkomono ino.
Unajua kuna mtu anafikiri akiomba sana ndipo anajibiwa.
Kejo oltung'ani obo teneomon
Mungu anaangalia zile kanuni zilizoko ndani ya neno lake.
Egira Enkai aing'uraa mbarakinot natii atua ororei.
Ndio maana anasema kabla hamjaomba nitafanya,
Ina pejo ore eng'or itu kiomonunu naa kaas.
kabla hamjawaza tayari ameijua.
Ore eng'or itu kimirimir naa keyiolo.
Sio unaishi nje ya katiba alafu unamlazimisha Mungu akutendee jambo kuhusu watoto wako.
Neeku niaraki Enkai peas embae tenkaraki enkerai.
Daudi anasema kuanzia awe kijana mpaka mzee, hajaona mwenye haki aliyeachwa, wala mzao wake alienda kuomba mkate barabarani.
Nejo sii Daudi, kwanzia hapa orkijanai orpayian itu ing'uari olomaitunga hoo eishoi enye
Kwa nini Daudi alisema vile?
kanyoo petejo
Daudi alidumu kuishi na Mungu, alikaa na Mungu na akajihakikisha yuko na Mungu.
etobikoyie Daudi neton nitisinya ajo Enkai.
Na Mungu naye kwa sababu mtu wake yuko na yeye, amedumu kumtendea kila anachokitaka, hata kile ambacho hakitaki anamfanyia.
Ore amu Enkai netaasaki ina najo ore ina nemeyieuta neasaki ake.
Mwambie jirani yako, hata hiyo usiyotaka mwambie Mungu atakufanyia.
Ore inyi ina nemiyieu kiasaki ake Enkai.
Mwambie basi hiyo hata ambayo hujaomba utafanyiwa.
Ore ina nitu iomonu kiasaki.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Ukiishi ndani ya neno la Mungu, ukakaa kama neno la Mungu linavyosema, kuna vitu hautaomba vitafanyika vyenyewe.
Teniton tiatua ororei lenkai, nintok enaa ejoito ororei, etii ntokitin nemiomonu keesai oopeny.
Kuna vitu hautatafuta vitakutafuta vyenyewe.
Etii ntokitin neming'oru kake king'oru oopeny.
Maana Mungu kila akigeuka namna hii anakuona, anakuona, akigeuka hivi anakuona.
Amu ore Enkai tenibelekenya nikidol, nikidol, nibelekenya nchi nikidol.
Unapoishi nje na mpango wa Mungu, maana yake hauonekani na Mungu.
Teneeku itii nje ompango Enkai, ore iyie mikidolta Enkai.
Sasa kama hauonekani na Mungu, utapataje vitu vya kimungu?
Kama eneeku miyiolo Enkai, kai inko piitum intokitin Enkai?
Sema basi amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Kama uko karibu na Mungu, Mungu atakupaje vitu vyake?
Tenitaaniki Enkai, kai inko pikincho Enkai intokitin enyenak?
Sasa hebu tuangalie neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati 6 mstari ule wa kwanza.
Maape king'uraa ororei lenkai tiatua Kumbukumbu la Torati.
Tunaona wanapewa katiba ya ile nchi wanayoiendea.
Nikidol ihoroi imbarakinot enkop
Sio wanaenda tu kwenye hiyo nchi hivyo hivyo.
Makepuoito ake nejia.
Hapana, wanapewa katiba.
Ihoritai imbarakinot.
Mkivukia hiyo nchi, hivi ndivyo mtakavyofanya na hivi ndivyo msifanye.
Tenibaikiki ina kop, naa nji inko teniasisi. Naa nji inko tenias.
Sio wanaenda tu wanaingia wanakaa.
Makeyieu ake netoni.
Wana utaratibu, wana mwongozo.
Ihoritai imbarakinot. Eeta erikoo.
Wakiishi kwa ule mwongozo, ile nchi itawakubali, ile nchi itawapa mazao, ile nchi itawapa neema.
Teniton tina kirikoto, niruk niho inakop, niho inakop empuruo.
Sema basi amina.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako, sio anaingia tu anakaa huko.
Makejing ake netoni.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Sio umeokoka tu unakaa kawaida, hapana.
Maokoka ake niton kawaida.
Kuna utaratibu, kunazo kanuni na sheria, kuna mipangilio.
Etii mbarakinot. Etii mbarakinot nayieuni netii
Hebu jaribu ishi nje ya mpangilio ya Mungu uone,
tenipuku nje ombarakinot nidol.
kila matatizo inakuhusu.
Ore enyamali pookin nikihusu.
Lakini ukiishi ndani ya mpangilio wa Mungu, hata kama umekuwa mzee, utarejeshwa kama tai, utarejeshwa kama tai.
Kake teniton tiatua mbarakinot Enkai, ebaiki ninye niaku ishukunye enaa oltai. Ishukunye enaa oltai.
Sema basi amina.
Tejo amen.
Utaona mbali.
Nidol enelakua.
Mwambie jirani yako, utaona mbali.
Nejo idol enelakua.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna.
Naomba msomaji mmoja asome katika hilo andiko.
Amu nabo waisomaki tilo sirai.
Niko kipengele cha katiba ya ufalme.
Kigira aing'uraa nkibarakinot.
Usivunje katiba ya ufalme.
Mingil imbarakinot enkitoria.
Ishi ndani ya katiba ya ufalme wa Mungu.
Totona tiatua mbarakinot Enkai.
Ukiishi ndani ya katiba, hiyo katiba itakulinda.
Teniton tiatua mbarakinot, ore nena barakinot naa ikirip.
Unajua ukiishi ndani ya neno, neno tu linakulinda hata kama hujaongea.
Teniton tiatua ororei, ore ororei openy nikirip. Ebaiki ninye nito.
Ukipita mahali penye hatari, utasikia neno linaongea ndani yako.
Teniim ewueji nining ororei irorita.
Ukipita mahali penye upungufu, utasikia neno linaongea ndani yako.
Teniim ewueji netii eng'orakinoto, nining ororei irorita.
Ukipita mahali penye uhitaji, utasikia neno linaongea ndani yako.
Niim ewueji netii nining ororei irorita.
Sema amina.
Tejo amen.
Lakini ukikaa nje ya neno, ukipita kwenye shida, utaanza kumkumbuka bibi yako aliyokufa miaka iliyopita, na hawezi kukusaidia chochote.
Kake tenipuku nje ombarakinot, teniim atua ninter adamu kokoo ino natupukuo tolarin nemikiindim ake ataretoki.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Mimi ninawashangaa watu wengi wanayevunja katiba ya neno la Mungu.
Aishangaa aing'asia iltung'anak loogirita mbarakinoto ororei, nejo orkiristianai, nejo ake oloiboni le kienyeji, nejo ake orkiristianai nekajo
Unakuta watu, mtu anaitwa Mkristo bado anaenda kwa mganga wa kienyeji. Mtu anaitwa Mkristo ameokoka bado anafanya mambo ya ajabu.
nees
Wewe, anaficha uso.
Ekeum enkikoi enye.
Umeshanielewa?
Ira ayieu esidai.
Yaani Mungu akiona unafanya madudu madudu, hawezi uso wake kutembea na nani?
Tenedol iasita entorroni, miidim enkikoi ino atorubare enye.
Kutembea na wewe, anageuka.
Nibelekenya.
Kwa hiyo utafanya madudu yako kule, yeye atanyamaza.
Ias entorrono tinaalo negira.
Alafu mtasubiriana siku ukienda kwake.
Nitukunono enkolong nilo enkaji enye.
Bwana tusaidie.
Teretoki
Mimi natamani nikae vizuri na Mungu.
Ayieu nanu katoni esidai
Natamani nitembee vizuri na Mungu.
Ayieu katoni esidai.
Natamani nifanye mapenzi ya Mungu.
Ayieu paas enaa eyieu Enkai.
Sema basi mapenzi ya Mungu.
Enaa eyieu Enkai.
Chana na mapenzi ya wanadamu, maana ina ukomo.
Tapaashare mbarakinot ooltung'anak. Amu eeta mwisho.
Mapenzi ya wanadamu ina mwisho, lakini ya Mungu haina mwisho.
Eeta ninche mwisho. Kake ore ene Enkai meeta mwisho.
Hebu soma tuone hiyo katiba. Hii ndiyo sheria. Umeona? Mwambie jirani yako sheria. Mwambie kumbe neno la Mungu nalo lina sheria.
Mbarakinot. Kumbe ore Enkai neeta
Hii ndio nini? Sio sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za ufalme wa Mungu.
mee mbarakinot mbarakinot enkitoria Enkai.
Hii ndio nini? Sheria. Yaani maanake kama unataka malaika wahamie kwako, kama unawataka kuwatumia malaika, kama unataka uso wa Mungu utembee na wewe, kama unataka Mungu akujibie chochote unachotaka, anasema hii ndio sheria.
Teniyieu teniponu irmalaikani enkaji, teniyieu taa piintumia irmalaikani, teniyieu taa nirubare enkiti Enkai, teniyieu taa nikioliki Enkai, naa kuna mbarakinot.
Mwambie jirani yako usivunje sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ambazo katika ile nchi iliyojaa maziwa na asali, ili hiyo maziwa na asali ionekane, ili wakastawi.
Migil imbarakinot. Etii mbarakinot. Ore ina kop naiganya kule wasali, ore peelio nena kule wasali, pepuo arukoyo,
Kuna sheria na kuna hukumu wanatakiwa wawe nazo.
etii mbarakinot wenkiguana. Etii mbarakinot wenkiguana.
Sema amina.
Amen.
Manake unapookoka, kama we ni mnyonge, kama huna kitu chochote, kama umedharauliwa, kama ukoo wenu hauonekani, ukishika sheria za Mungu na hukumu ya Mungu, utaanza kuonekana, utaanza kuonekana, utaanza kuwa mtu asiye wa kawaida.
Ore ake piijo teneeku nemiata nikitamenaki nemelio ukoo inyi, teniibung wenkiguana Enkai, ninter alioyu, ninter alioyu. Neeku mira oltung'ani le kawaida.
Sasa naambia, mkitoka katika hiyo nchi, mkienda katika hiyo nchi niliyowapa au ninayewapa, angalieni vitu mtakavyovifanya ili kuendelea kupalilia hiyo nchi.
Tenipukuku tiatua nipuopuo inakop naishorita eng'urai ntokitin niasitata niendelea ailin inakop.
Sema amina.
Nejo amen.
Sio wanaenda tu wanakaa.
Mayieu ake nitonini.
Kuna watu aina watu wanaweza wakakaa mahali hiyo eneo ikakauka.
Etii iltung'anak laa tenetii inewueji netoi inewueji.
Kuna watu wanaweza wakakaa eneo, hata kama biashara hilo eneo liko vizuri, hiyo biashara ikakauka, kwa sababu wanatembea na wingu tofauti na Mungu anapomwabudu.
Etii iltung'anak tenetii ninye biashara esidai netoi ina biashara. Amu egira arubare enkatampo naara we Enkai nagira aasare.
Unajua, ukimwabudu Mungu, badala ya kupita kwenye mstari wa Mungu, unapita mstari mwingine wa tofauti, unajisababishia kukaukiwa.
Teniserem Enkai niim tilo mstari lenkai, niim ormstari tofauti nisababisha enkiyio pitoi.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Nejo amen tenkarna e Yesu.
Lakini unapoishi sawasawa na neno la Mungu, unajisababishia neema.
Kake teniro sawasawa nisababisha enkiti empuris.
Sema tena neema kwa jina la Yesu.
Nejo empuris tenkarna e Yesu.
Utapata neema ya afya, neema ya uzao wa tumbo lako, neema ya nchi yako, neema ya hiyo familia ulioko.
Nejo empuris. Emayian, empuris, empuris efamilia
Sema amina kwa jina la Yesu.
Nejo amen tenkarna e Yesu.
Ukiangalia watu kama wakina Yusufu waliompenda Mungu, walioishi sawasawa na neno la Mungu, hata maeneo walipoishi wale watu walibarikiwa.
Tening'uraa iltung'anak looji loo Yusuf lootonyorraitie loishi ore ewueji netamayianaki ake lelo
Aliishi kwa Potifa akabarikiwa.
netoni Potifar
Akikaa gerezani, gereza linabarikiwa.
torgereza
Unaanza kuona watu wa gerezani tu wanaota ndoto ya mbinguni mbinguni.
niteru
Sema amina kwa jina la Yesu. Ukiishi sana neno la Mungu, hata kama uko mahali pabaya, mahali pa hatari, watu wataanza kumuhisi Mungu, wataanza kumsikia Mungu, wataanza kusikia sauti ya Mungu, wataanza kuona maono ya mbinguni, kwa sababu yuko mtu mmoja amebarikiwa.
Tenitoka neyiolo nekinyiali tewueji ewueji niteru iltung'anak aserem Enkai, niteru aaning niteru aaning ortoilo lenkai, niteru adol enduata Enkai tenkaraki etii oltung'ani obo lomayiana.
Sababisha baraka katika familia yenu, sababisha baraka kazi ya mikono yako, sababisha baraka biashara zako, kwa kuishi kwa kufuata kanuni kama Mungu alivyosema.
Sababisha sababisha emayianata sababisha emayianata osiaitin teniisi anaa etejo Enkai.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Ukiishi kama Mungu alivyosema, hautatumia nguvu nyingi, utatumia nguvu kidogo, matokeo yake makubwa.
Tenitoka ejoito Enkai, mintumia enkoitoi sapuk enkiinyi. Ore matokeo enkinyigwana ombaa sapukin.
Sema basi nguvu kidogo, matokeo makubwa. Tena nataka Yesu bila Yesu watu. Haleluya, haleluya. Mwambie nguvu kidogo, matokeo yake makubwa.
Enkinyigwana emayiani
Zile kanuni zinakulinda,
Amu ore ina barakinoto nikigira arrip.
zile sheria zinafanyaje?
Kigira nena barakinot arrip.
Zinakulinda, kwa sababu uso wa Mungu utakuwa unatembea na wewe.
Amu ore enkomom Olaitoriani neeku kigira alo tenebo oyie.
Unajua Mungu alipokataa kwenda na wana wa Israeli,
Ore ake inakata peeny ebore nkera e Israel, tenikisoma Kutoka, nejoki Musa,
ukisoma kwenye Kutoka, Mungu akamwambia Musa, nendeni, mimi nawapa malaika atembee na ninyi, lakini mimi siendi kwa sababu hamnielewi.
aisho ntae irmalaikani arubare, kake malo nanu amu mikigirara ayiolou.
Ninyi ni watu wenye shingo ngumu kidogo.
Irara iltung'anak oota nkuruon naagol.
Musa akamwambia Mungu, usipoenda na sisi hatutoki hapa.
Tenimilo iyiook, mikipuku tenewueji.
Unajua kwa nini alimwambia vile?
Kanyoo natiaka nejia?
Alijua faida ya kutembea na Mungu.
Eyiolo faida eniko
Mwambie basi jirani yako, alijua faida ya kutembea na Mungu.
Etayiolo faida eneeku erubare Enkai.
Wacha watu wakudharau, lakini wewe unakaa na Mungu.
Tapala iltung'anak ng'ang'ania iyie Enkai.
Hawa watu wamenielewa vizuri.
Kegira anining'u.
Wacha watu wakutukane, lakini wewe ng'ang'ana kukaa na Mungu.
Tapala iltung'anak
Wacha watu wakuone hufai, lakini wewe ng'ang'ana kukaa na Mungu.
kake ng'ang'ania
Maana wale wanayekuona haufai, uking'ang'ana kukaa na Mungu, kuna siku watasema hakika Mungu yuko na yeye.
ore lelo tening'ang'anie Enkai, etii Enkai tenebo oninye.
Wakati walimpiga Yesu, wakamsulubisha, wakamtundika juu ya mti, Biblia inasema Yesu alipokata roho, mabadiliko yalipotokea pale msalabani, kila mtu alisema hakika huyu ni mwana wa Mungu.
Ore ake eara nisulubisha nejo sii Biblia, ore ake peepuku temsalaba, kila
Hata wale waliomuua, hata wale waliompiga, hata wale waliomtemea mate.
enkerai baiki lelo baiki lelo
Kuna saa unaweza ukatemewa mate, kuna saa unaweza ukapigwa, kuna saa unaweza ukakataliwa, lakini sikiliza nikuambie, pamoja na kukatika, huyu mtu kumbe alikuwa na Mungu.
kiniminikino ntakene, kiniminikiani, kiniminikiani, kake mainining'o nejo ore ele tung'ani neeta Enkai.
Mwambie basi alikuwa na Mungu, lakini hatujajua.
Ekeeta ake Enkai kake eitu kiyiolou.
Bwana tusaidie.
Nteretoki yiok Enkai.
Ndivyo alivyosema kwa Yesu.
Ninye inakata etejoito te Yesu.
Akasema kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu.
Nejo enkerai Enkai inakata.
Kwani wakati anateseka alivunja uhusiano na baba yake?
Kamaa inakata Enkai iteseka ketigila mbarakinot papai lenye?
Alikataa kuwa karibu na Mungu.
Etaanya etaaniki Enkai?
Alisema kwa sababu nateseka sasa, Baba kaa mbali na mimi.
Etiaka inakata papai lenye talama tiamane nesaya.
Aliomba. Mungu alimtuma malaika akamtia nguvu, akamtia nguvu ili aweze kukabiliana na msalaba.
Nirriu Enkai irmalaikani. Nitii engolon. Nitii engolon. Piidim aisula o ina salaba.
Alipokuwa anaenda msalabani, akapunguza maneno, akasema acha nikae karibu na Baba.
Ore ake eloito esalaba, nipunguza lomon. Nchoo mataaniki papa.
Hakuna kitu kibaya upite kwenye mapito ukamkataa Mungu, ni mbaya.
Metii entoki torrono piiim atua nkiimat niany Enkai. Torrono ina tukul.
Mwambie jirani yako, hakuna kitu kibaya kama ukataliwe, kama upite kwenye mapito alafu ukamwacha Mungu.
Metii entoki torrono ene pikianyi piim atua nkiimat ning'ua Enkai.
Mwambie ni mbaya, mwambie usijaribu hata siku moja.
Torrono ina tukul. Mitiamaki enkolong nabo.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Ukipita kwenye mapito, ukipita kwenye ziki, ukipita kwenye mashambulizi, hakikisha uko na mahusiano mazuri na Mungu.
Teneeku imaa taata nkiimat, nkiimat atua enyamali, nkiimat atua mashambulizi, nihakikisha ajo itii esajata Enkai.
Hakikisha unanena vizuri, hakikisha nguvu ya Mungu inatembea vizuri.
Hakikisha ajo iroria esidai.
Bwana tusaidie.
Ncheretoki yiok.
Hebu malizia. Katika nchi ile mnayovukia kuimiliki, upate kumcha Bwana. Umeona kitu cha kwanza, upate kufanyaje? Kumcha Bwana. Na kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanawe, sio wewe mwenyewe, wewe na mtoto wako.
Iyie wenkerai ino.
Na mwana wa mwanao, siku zote za maisha yako. Tena ili siku zako ziongezwe. Sema tena, ili siku zako ziongezwe.
Peponi nkolong'i inonok.
Kumbe ukishika sheria, ukiishi ndani ya katiba, kumbe unaongezewa siku.
Teniimbung nkitanapat, niton tiatua mbarakinot, nikiponikini nkolong'i.
Hebu mwambie jirani yako, kumbe ukiishi ndani ya sheria unaongezewa siku.
Teniton tiatua mbarakinot nikiponikini nkolong'i.
Haijalishi dunia inasema nini, haijalishi kuna magonjwa yanayomaliza watu, haijalishi kuna matatizo yanayomaliza watu.
Mijalisha ajo kanyoo eji tenakop. Baiki ninye netii moyiaritin nainyaita olorere. Baiki enetii enyamali nanyaita olorere.
Ukiishi ndani ya sheria na katiba, wewe unapata upendeleo.
Teniton tiatua mbarakinot, nitum
Anasema unaongezewa siku.
nikiponikini nkolong'i.
Tendo kararaba nikiningolo.
Nimeongezewa siku.
Kila mtu amwambie jirani yako, nitaongezewa siku.
Aaponikini nkolong'i.
Mwambie hata kama salio langu limekaribia kuisha, mwambie ninakwenda kuongezewa salio kwa jina la Yesu.
Baiki ninye netii osalio nkolong'i tenkarna e Yesu.
Mwambie sawa sawa na hili neno la Bwana, mwambie napokea salio lingine lipya.
Tenkaraki ele
Sema sina haraka ya kuondoka.
maata haraka palo.
Shika basi jirani yako, mwambie sina haraka ya kuondoka.
Maata haraka palo.
Gonga na yake, maana haraka napokuja nako.
Tenakop.
Sasa una haraka gani wakati unamtumikia Mungu?
Kaa haraka iyata peegira
Eti Kwambia unaondoka, una haraka ya nini?
Kaa haraka iyata enejut kaa haraka iyata.
Una haraka ya nini? Una haraka ya nini?
Kaa haraka iyata.
Tena na imani haraka na ya Yesu.
Haraka tenkarna e Yesu.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema ili siku zako zipate kuongezwa.
Pidimi apokini nkolong'i inonok.
Sikiza basi, Israeli, ukaangalie kuzitenda upate kufanikiwa. Sema tena, ukaangalie kuzitenda
Nilo aing'uraa eniyie enias piindim atudupoi.
upate kufanyaje? Kumbe ukiingia kwenye ile nchi ukivunja katiba, kumbe ufanikiwe.
Ore ake piijing atua ina kop, tenigil imbarakinot mikimayiani.
Umesikiliza hilo neno vizuri?
Toning'o ilo rorei esidai, nining'o naa piilo aas peeponi nkolong'i.
Sikiliza basi ukatende ili siku ziongezwe. Sikiliza basi ukatende ili ufanikiwe.
Nining'o naa homo taasa pikipuoi amayian.
Hiyo ndio katiba ya ufalme.
Nena barakinot enkitoria.
Kwa ukikuta mtu yoyote aliyedumu kumcha Mungu akidharauliwa, usiogope kudharauliwa.
Teninepu oltung'ani pookin lototona abiko tiatua Enkai emenyit miure iyie enikimen.
Subiri, maana mafanikio yako yakionekana, badala ya aibu itakuwa ni nguvu.
Siri amu tenelo dupoto ino niki enkirare neeku engolon.
Badala ya aibu itakuwa ni nguvu.
Nipik enkirare neeku engolon.
Na ukianza kupata nguvu, utaona kila kitu kinasema shikamoo.
Naa teneeku inoto engolon neeku ore ilomon pookin nikintoki ake.
Maadui zangu watanyamazishwa.
Ore maadui ainei negira tenatum emikio naa ore laadol naadol aata engolon.
Nikipata siri, walioniona ni mnyonge wataniona nikiwa na nguvu.
Emikio enkitoria Enkai.
Lakini hiyo siri, maandiko yanasema siri ya Bwana iko kwa wamchao.
Ore ina mikio nejo enkisira. Ore siri Enkai etii atua lelo looseremita.
Tena
Wale wamwabudu
mwambie kama wewe unamcha Mungu, mwambie unaye siri.
teneeku iyata emikio.
Sema basi amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Kama unamcha Mungu unaye siri.
Teneeku igira aserem Enkai, iyata emikio.
Usivunje katiba, usivunje sheria.
Migil imbarakinot, migil inkitanapat.
Kama unataka miaka unaelekea ikawa ya heshima, ikawa ya utukufu, ikawa yenye nguvu, ikawa ya heshima, usivunje amri za Mungu.
Ore ilarin ligira alotoki peeku ilenkanyit, peeku ilenkanyit, leeku eeta engolon, neeku ilenkanyit. Migil inkitanapat Olaitoriani.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Usivunje amri za nani?
Migil inkitanapat Olaitoriani.
Za Mungu. Hata kama unapita kwenye mapito.
Baiki ninye niimaa atua enkiimat.
Unajua mtu ambaye amempenda Mungu akipita kwenye mapito, kitu cha kwanza atakacholinda ni ule uwepo wa Mungu uliokuwepo ndani yake.
Ore oltung'ani otonyorra Enkai, teniim atua enkiimat, ore entoki narrip naa engolon Enkai natii atua ninye.
Na ukishapita kwenye mapito, ukitoka kwenye ile mapito, kitu utakachokagua ndani yako kwa haraka haraka, wakiongea maneno mengi, sema nikiwa kwenye uwepo wa Mungu, sema watanyamaza, sema watanyamaza.
Ore ake piiim atua enkiima, ore piipuku tiatua ina kiima, ore entoki ning'uraa rere teniro lomon kumok atii atua ewueji egira ake, egira ake.
Lakini kama hauko kwenye uwepo, nani atawanyamazisha?
Kake teneeku mitii atua uwepo, keng'ae naa naikigil?
Wewe kuwa na Mungu, achana na maneno mengine.
Torripo akeyie Enkai. Tapaasha lomon.
Ukipita mahali watu wanakuchafua, usianze kusema mimi ni mzuri, mimi si kwa hivyo.
Teniim ewuei nikichafua iltung'anak, nidol ajo ara sidai, matiu nanu nejia.
Anayejua uko vizuri ni nani?
Kamaa loyiolo ajo ira sidai keng'ae nayiolo?
Ni Mungu.
Enkai ake openy.
Moyo wa kila mtu hapa, Mungu ndiye anayejua.
Ore oltau loltung'ani pookin lotii ene, Enkai nayiolo.
Watu wanaweza wakakuangalia nje, wakaongea kile wanachokipenda waongee, wakatafsiri kile wanachotaka watafsiri, lakini wewe jua kitu hichi, kulinda uwepo wa Mungu ndani yako.
Kidim iltung'anak niking'uraa boo, niro ina toki nanyor airoro, nitafsiri ina toki najo, kake tayiolo entoki nabo, pirrip engolon Enkai natii atua.
Wacha vyura vipige kelele, wacha waongee, watachoka, watalala, wataamka tena, wataongea.
Tapala lodo nchiro, nenauru niro, nedumunye ake niro, kake
Wewe dunda, linda, kwa sababu unaishi ndani ya sheria.
ringai tenkaraki embarakinoto natii atua iyie.
Sema basi sheria.
Mbarakinot,
Sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena sheria.
mbarakinot engumu aton tiatua enkiguana.
Sema na hukumu. Sema nitaishi ndani yake. Bwana tusaidie. Sasa ukiishi ndani ya katiba kama vile maandiko yanavyosema, utatumia maombi machache na kazi kubwa.
Teneeku iton tiatua mbarakinot anaa ejoito sira, kiomonisho tendorrop.